Wakinitazama wakuone, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifanye kama, nifanye kama wewe. Kwa sauti zetu, wewe unifinyange. Bwana, finyanga mioyo yetu, e Bwana. Gusa kila mmoja Bwana ambaye ameingia chini ya nyua zako. Gusa mioyo yao, finyanga mioyo yao Bwana. Ponya kila magonjwa, saidia kila mmoja katika maisha yake, wa kike na wa kiume. Achilia mafuta mabichi kwenye maisha yao, achilia mafuta mabichi kwenye maisha yao. Kila anayewatazama kuona wewe, gusa maisha yao, finyanga mioyo yao, gusa mioyo yao Bwana. Thank you Lord Jesus. Gusa mioyo ya kila mmoja, watamie kama vifaranga wako. Achilia Roho wako Mtakatifu, malaika zako wazingire na kuwalinda. Name of Jesus. In my name of Jesus. In my name of Jesus. Kila kisichokuwa cha Mungu kwenye maisha yako kiteketee sasa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe. Shangilia Bwana. Piga kelele kwa Yesu. In Jesus name. Bless. Shangilia Bwana.
Yes.
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana.
Yes.
Piga kelele kwa Yesu.
Somebody shout.
Hili ndo kanisa la vijana. Msaidie maiki kae vizuri. Wanasema utaondoka hapa, tutaomba pamoja na furaha yako itatimilika katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Nilikuwa nasubiria maiki kae vizuri, imeshakaa vizuri sasa mtumishi ataendelea.
Amen.
Naweza mkakaa, atabaki watu wabaki kinanda, drama inaweza kubaki.
Naweza ukaketi sasa.
Kinanda na drama
Tunaomba, kuna somebody alipiga Jumapili, sijui kama yupo.
mbele za Mungu. Kwa hiyo mjiandae na nyinyi hapa msiniangushe. Tafuteni huko kwenye makanisa yenu, tafuteni wapigaji, waimbaji. Jamaa waambie
Hallelujah. Bwana asifiwe. Tena Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Hebu punga mkono wako namna hii kama una amani.
Wipe your hands like this. Wipe your hands.
Hallelujah.
Wipe your hands.
Amen.
Amen.
Leo imekuwa ni siku njema, siku ya baraka.
Today is a good day and beautiful day.
Tumekusanyika hapa kwa sababu tumekuja kumwabudu Bwana.
We come together in this place because we want to worship our Lord.
Mengi yaliyotangulia ni kwa utukufu wa Mungu Baba.
All things that is already done is for the glory of God.
Wangapi tulikuwa Jumapili? Hebu punga mkono wako namna hii.
How
Hallelujah, hallelujah.
many attended in the last service?
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika yote Bwana aliyofanya ilikuwa ni kwa utukufu wake.
All in all, all things that God has done, yes, I mean Sunday, it's for the glory of God.
Yes. Nikwambie tu kwamba huu mwezi wa 7 ni mwezi wa kushughulikia moyo wako.
Let me tell you that this month of July is the month to mend our hearts.
Nasema ni mwezi wa kushughulikia moyo wako.
It's the month to mend your heart.
Lazima moyo wako uongee mema.
It is must your heart to speak good.
Lazima moyo wako ubebe taarifa njema.
It is must your heart to carry good news.
Lazima watu wakikuona waone chemichemi za uzima.
It is must when people look at you to see the spring of water.
Lazima watu wakikuona Waone mema ndani ya moyo wako.
To see good things in your heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niwaambie kwamba ibada ya asubuhi itakuwa ni ibada tofauti kuliko ibada zingine katika jina la Yesu Kristo.
Let me tell you something. Morning service it's going to be different from any other services.
Tutakuwa na mambo mengi ya baraka.
We are going to have a lot of things because of blessing.
Na mwezi huu kabla hujaisha tutakuwa na tamasha kubwa asubuhi.
And before the ending of this month, we're going to have a concert.
Aya, hujasikia bado, tutakuwa na tamasha kubwa sana katika jina la Yesu.
We're going to have a concert in this church.
Nasema tutakuwa na tamasha kubwa kwa jina la Yesu Kristo.
We are going to have a concert.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama uko hapa, karibishe jirani yako.
So if you are here, invite your neighbor.
Mwambie huu ni muda wako.
Tell her, this is your time.
Huu ni muda wako.
This is your time.
Huu ni muda wako.
This is your time.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Ajisikia kusema na wewe kwa habari ya moyo wako.
Praise the Lord. I feel to speak about your heart
Hey, unajua moyo umebeba vitu vingi sana.
because the heart carrying a lot of things.
Ngoja nikupeleke kwenye neno moja la msingi sana.
Let me take you to the scriptures.
My Lord, my Jesus.
Yes.
Oh. Nikisoma katika Yeremia.
When I read from the book of Jeremiah,
Nikisoma katika kitabu cha Yeremia, Biblia inaniambia katika mlango wa 17
chapter 17,
mstari wa 9
verse number 9. Jeremiah 17, verse number 9
na mstari wa 10.
and 10.
Biblia inasema kwamba moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote,
The heart is deceitful above all things
una ugonjwa wa kufisha,
and desperately wicked.
nani awezaye kujua?
Who can know it?
Nani awezaye kujua?
Who can know it?
Mimi Bwana
I the Lord,
nauchunguza moyo.
search the heart.
Mimi Bwana nauchunguza moyo.
I, the Lord, search the heart.
Nani awezaye kujua moyo?
Who can know it?
Nani awezaye kujua moyo?
Who can know hearts?
Mimi Bwana
I, the Lord,
ninauchunguza nini?
I search
Ninaujua ugonjwa wa kufanya nini?
wicked.
Haleluya. Leo ni siku ya kutibu ugonjwa wa moyo katika jina la Yesu.
Today is a day of treating the heart disease.
Nasema leo ni siku ya kutibu ugonjwa wa moyo kwa jina la Yesu.
Today is a day of treating the disease from your heart.
Mwambie mwenzako una ugonjwa wa moyo wewe.
Do you have desperate wicked in your heart?
Mwambie una ugonjwa wa moyo, muulize.
Do you have a disease?
Aya. Kama kitu ambacho unatakiwa ukielewe kwenye maisha yako ni kwa habari ya moyo wako.
Either the things that you want to understand is about your heart.
Lazima ufike mahali ujue moyo wako una ugonjwa gani.
You must reach the point to discover what is your problem of your heart.
Bible inatuambia kwamba
Jeremiah says,
moyo una ugonjwa wa kufisha.
the heart of desperately wicked.
Nani awezaye kujua moyo?
Who can know it?
Rafiki yako hawezi kujua moyo wako.
Your friend cannot know.
Ndugu yako hawezi kujua moyo wako.
Your friend cannot.
Wazazi wako hawezi kujua moyo wako.
Your friend can't discover.
Isipokuwa Yesu Kristo anaweza kujua moyo wako.
But Jesus, who can know your heart.
Na ndio maana tuko hapa.
That is why we are here.
Kila mtu ana moyo wake, na kilicho ndani ya moyo wako mwalimu wako hawezi kukijua, rafiki yako hawezi kukijua.
Everyone has his own heart. And what is in your heart? No one can know it. Your friend cannot.
Wewe unaujua moyo wako.
You are the only one that you can know it.
Umebeba kitu gani kwenye maisha yako?
You know what your heart carries.
Wewe unaujua moyo wako.
You know your heart.
Umebeba taarifa gani?
What the message carries.
Wewe unaujua moyo wako.
You know your heart.
Umebeba vitu gani?
What things carry.
Nasema nani awezaye kujua moyo?
I say, who can know your heart?
Lakini akasema, mimi Bwana nauchunguza moyo.
But he says, I, the Lord, I search your heart.
Leo Bwana atauchunguza moyo wako.
The Lord, today the Lord will search your heart.
Leo Bwana
Today, Lord,
atauchunguza moyo wako.
he will ask
Somebody, leo Bwana atauchunguza moyo wako.
somebody. Today, God will search your heart.
Moyo wako leo Bwana anakwenda kuchunguza moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Your heart Today, the Lord is going to search your heart. The Lord is going to search your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu unanielewa asubuhi ya leo?
There's somebody who getting me.
Nasema unanielewa asubuhi ya leo.
Are you getting me?
Nasema unanielewa asubuhi ya leo.
Are you getting me?
Nasema unanielewa asubuhi ya leo.
Are you getting me?
Leo Bwana anatibu moyo wako.
Today, Lord will mend your heart.
Leo Bwana anatibu moyo wako.
Today, Lord will mend your heart.
Kila taarifa mbaya itaondolewa leo.
Every bad news, every bad news, every evil things, it will be removed.
Kila jambo baya litaondolewa leo. Anasema kwamba mimi Bwana nauchunguza moyo.
It will be removed. He says that I, the Lord, I search your hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza, kilicho ndani ya huyu mtu wa Mungu hakuna mtu anaweza kujua, ila Bwana anaweza kujua.
Listen. What is in the man of God? No one can know it. But Lord can know it.
Kilicho ndani yako mimi siwezi kukijua, lakini Bwana anaweza kukijua.
What is in your heart, I cannot know, but God can know it.
Ukiwa kama mwanafunzi, kuna mambo mengi yako ndani ya moyo wako, hakuna mtu anaweza kuyajua isipokuwa Mungu anaweza kuyajua.
When you are a student, there are a lot of things in your heart, and no one can know it. But only God can know it.
Ukiwa kama mwanafunzi, unapokuwa darasani kwako, kuna mambo mengi yako ndani ya moyo wako, mwalimu wako hawezi kuyajua, ila Mungu anaweza kuyajua.
If you are a student, when you are in your classes, there are a lot of things in your heart. The teacher cannot know, but Lord can know it.
Nasema yale ambayo unataka Bwana yajue, leo Bwana atayafanya yajulikane kwa jina la Yesu Kristo.
I say all things that God, you want God to know it. Today, the Lord, it will expose it. It will expose it.
Nasema moyo wako ni mali ya Bwana, moyo wako ni bubujiko la Bwana.
In Jesus' name. I said your heart is belong to Jesus. Your heart is a
Hey, power.
by force, by power.
Hallelujah. Aya, ya, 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 ya.
Ah, yeah.
Kuna mtu anataka bubujiko la moyo leo.
If the one wants spring
Nasema kama uko mahali hapa, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
on their hearts,
Nasema unataka bubujiko la moyo.
spring on your hearts. If you want the spring of your heart, somebody shout to the Lord.
Somebody shout.
Piga kelele kwa Bwana.
Hallelujah. Sikiliza my brother.
Hallelujah. Listen, my brother.
Unajua uko hapa tayari mimi naona mioyo ya watu my brother.
I'm seeing the hearts of men today.
Ai, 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 ai. Yaani kikutazama tayari naona moyo wako.
When I lay my
Kuna mahali unatakiwa kutolewa.
eyes in you, I'm seeing God, He want to lift you.
Jesus.
He want to lift you. To lift you somewhere.
Hey! Ah, ori, ori, ori. Nasema moyo wako leo Bwana atakwenda kuchunguza moyo wako leo.
I'm saying that. I'm saying your heart. The God is going to search.
Bwana atafanya operation kwa ajili ya moyo wako.
The God will search your heart.
Chochote ambacho kimeshika moyo wako, nasema Bwana anajua kuchunguza moyo.
Everything that take your heart. The Lord know how to search your heart.
Atauchunguza moyo wako leo, wakubali wakatae.
He will search your heart. And whether they refuse or they agree.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza
my Lord, my Jesus, anatengeneza
njia kwa ajili yangu.
njia. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia.
yes, anatengeneza njia. Wakati kipindi ambacho
When the time,
unajua unaweza kukutana na mtu
by the time when you meet a person and you begin to ask yourself,
ukaanza kujiuliza, huyu mtu ana moyo wa aina gani?
what the heart of this man?
Huyu mtu ana moyo wa aina gani?
What is the heart of this man?
Ndio maana kuna namna vile ukiishi
There is a manner when you live,
watu wanasema huyu mtu ana moyo mzuri.
the people says you have good hearts.
Watu wanasema mwanafunzi ana moyo mzuri.
The people say this student have a good heart, have the humble hearts,
Watu wanasema huyu ana moyo wa unyenyekevu ndani yake. Watu wanasema huyu mtu ana moyo wa upole ndani yake.
have the humble of me,
Watu wanasema huyu mtu ana moyo wa baraka, kwa sababu ya Bwana ndiye anayeweza kuchunguza moyo wako.
have the it's a bless. It's because only God can search your heart.
Ni kwa sababu ya Bwana ndiye anayeweza kutengeneza moyo wako.
It's because the only God that can mend your heart.
Last time niliwaambia kwamba katika vitu ukifanya mistake kubwa ni kumkabidhi mtu moyo wako.
Last time I told you, no, among the things, Among the things that is big mistake to give your heart to a person.
Ai, hebu yani ukimkabidhi mtu moyo wako umeisha.
When you give your heart to a person, you are finished.
Nasema ukimkabidhi mtu moyo wako umeisha.
When you give your heart to the man, you are finished.
Moyo wako ukabidhi kwa mwanadamu, moyo wako unamkabidhi Bwana.
When you give your heart to a human, give your heart to the Lord.
Ukikaa darasani kwako, moyo wako mkabidhi Bwana.
When you sit on your class, give your heart to the Lord.
Si unanielewa wewe? Eh?
Are you understanding?
Nasema kila uliyemkabidhi moyo leo tunampokonya kwa jina la Yesu.
Everyone is that you gave your heart, we remove your heart from any person.
Nasema tunampokonya kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kule aliko kitaumana leo.
Everywhere,
Nasema leo moyo wako utaachiliwa kwa jina la Yesu.
your heart will be free.
Nasema moyo wako utaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Your heart will be free in Jesus' name.
Yoyote aliyekamata moyo wako sai.
Anyone who take your heart this time,
Mzee vipi? Tutume funguo. Tutume funguo, my Lord, my Jesus.
we send the key.
Tutume funguo ikauchukue moyo wako.
We send the key
Nasema ikauchukue moyo wako katika jina la Yesu.
to take your heart in Jesus' name. Hey,
Listen, hakuna mtu anaweza kuchunguza moyo isipokuwa Bwana wa nini?
no one can search your heart. Only Jesus.
Hakuna mtu anaweza kuchunguza moyo.
Only the Lord.
Watu wanaweza kukuangalia, kweli wewe ni very beautiful,
No one can search your heart. The people can see you that you are beautiful.
lakini si hatujui moyo wako.
But we don't know your heart.
Wewe ni very handsome, lakini hatujui moyo wako.
You are too handsome. But we don't know your heart.
Lakini nani awezaye kujua moyo
But who can know your heart?
isipokuwa ni Bwana peke yake?
The only Lord.
My brother, kwani mimi si unaniona hapa?
Your brother.
Eh?
Are you seeing me?
Uona ujuaje moyo wangu?
Know my heart.
Yaani mimi ukinitazama unaujuaje moyo wangu?
Do you know my heart? When you look at me,
Huwezi kujua moyo wangu isipokuwa Bwana pekee ndiye anayeweza kujua nini?
you can't know my heart. Only God can know my heart.
Isipokuwa Bwana pekee ndiye anayeweza kujua moyo.
Only God can know.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kabidhi moyo wako kwa Bwana.
Give your heart to the Lord.
Nasema leo kabidhi moyo wako kwa nani?
Today, give your heart to the Lord.
Leo kabidhi moyo wako kwa nani?
Give your heart to whom?
Amen.
Amen.
Unajua watu ugonjwa wa moyo
You know people, the heart diseases, hide things.
unaficha mambo. Moyo unaficha nini?
Heart
Moyo unaficha vitu.
hide things.
Hapa ukiangalia hapa, sawa?
When you look to this area, there are a lot of things who are hiding things in their hearts.
Kuna watu wameficha vitu vyao kwenye mioyo yao. Inawezekana maono anayowaza brother sio anayowaza huyu.
Maybe your vision is different to my brother here.
Hata huyu anachokisoma ni siri yake na maisha yake.
And what my brother here reads is a secret.
Haleluya. Na huyu anachokisoma ni siri yake.
Hallelujah. And what my brother learning
Na hiyo siri iko ndani ya nini?
is a secret on their heart.
Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kujua moyo isipokuwa Bwana anaweza kujua moyo wako.
So there's no one who can discover, can know. But the only Lord can know your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakutana na mwanafunzi, unakuwa uko vizuri,
You meet with students. You are good.
lakini kama kako kana ugonjwa wa kufisha,
But your heart have desperately wicked.
kana katabia fulani ambako akawezekani kuondoka.
There is a principle, something. There is a character that is difficult to remove.
Na sio tunaongea mambo ambayo yako nje ya watu, tunaongea maisha ambayo yako ndani ya watu.
We are not speaking out the things that is outside. We are talking a real life.
Watu wamekuwa wanatembea na vitu vya kufisha, watu wanatembea na vitu vya siri, watu wanatembea na mambo ya siri.
The people working with the spiritual wicked. The people working with sacred things. People working with sacred things.
Lakini Bible inatuambia kwamba nani awezaye kuchunguza moyo?
But the Bible says, who can search the heart?
Nasema nani awezaye kujua moyo isipokuwa Bwana wa majeshi?
Who can search the heart? But only God of hosts.
Sema leo Bwana chunguza moyo wangu.
Say today, Lord, search my heart.
Sema leo Bwana chunguza moyo wangu.
Lord, search my heart.
Leo Bwana chunguza moyo wangu.
Today, Lord, search my heart.
Leo Bwana chunguza moyo wangu.
Today, Lord, search my heart.
Leo Bwana chunguza moyo wangu.
Today, Lord, search my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Usione watu wanahangaika, watu wanatembea huku na kule,
When you see people are struggling, struggling here and there,
hawafanikiwi, ni kwa sababu kamoyo kana ugonjwa wa nini?
it's because the heart of this spiritual wicked.
Wa kufisha. Leo wa ugonjwa tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
But today we remove that wicked.
Leo tunauondoa kwa jina la Yesu.
Today we remove that disease.
In Jesus' name.
Nasema hivi, leo moyo wako utachomolewa tu.
I'm saying this. Today your heart will be removed.
Haiwezekani
It is impossible.
utoe maada mengi, utoe ada nyingi.
It is impossible to give different matters.
Haleluya.
Hallelujah.
Utoe ada nyingi shuleni kwako.
To pay your fee.
Amen.
A great fee.
Haleluya.
Your school fees.
Lakini baadaye kitokee kitu ambacho kikazuia
But later, the things happen to block
moyo wako kutoa mafanikio.
your heart to give prosperity.
Man of God, katika kizazi cha leo,
Man of God. In this generation,
kama sio Bwana,
if it's not Lord,
hatuwezi kupata kizazi chenye kumcha Mungu.
it's impossible to have the generation that worship God.
Nasema kama sio Bwana,
If it is not Lord,
hakuna tunaweza kupata kizazi cha kumcha Mungu.
there is no any other way that we can get.
Sasa kuna vitu gani vya kufisha kwenye moyo?
So, what are the things that disparity wicked our hearts?
Ona jambo hili.
Watch this.
Kulikuwa mahali fulani,
There is a press
shule fulani,
somewhere.
kuna watu wakawa wana kaugonjwa fulani kamoyo.
There is a person who have disparity wicked in their hearts.
Unajua ninapozungumzia ugonjwa wa moyo,
When I'm speaking about the heart disease,
nazungumzia yale yote ambayo
I'm talking about
yanauharibu moyo wako.
all things that can destroy your heart.
Dhambi yoyote inayoishi ndani ya moyo wako, huo ndio ugonjwa wa moyo.
Everything that lives, abides in your heart is a disease into your heart.
Matendo yote maovu,
All evil manner, it's a disease to our hearts.
huo ndio ugonjwa wa moyo. Chochote kinachotoka ndani ya moyo wako
Everything that comes out from your heart,
kisipokuwa na chemichemi ya uzima,
if there is no a spring of living,
huo ndio ugonjwa wa nini?
that is disease of heart.
Ugonjwa wa moyo. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Sifa
Moyo wangu, moyo, sifa.
moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Imba moyo wangu,
Moyo wangu, moyo, sifa mpe Yesu.
moyo wangu,
Moyo wangu, sifa mpe Yesu.
moyo, moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Mwambie mwenzako moyo wako mpe nani? Mpe Bwana.
Tell your neighbor, give your heart to the Lord.
Mwambie mwenzako moyo wako mpe Bwana.
Tell your neighbor, give your heart to the Lord.
Moyo wako simpe rafiki yako.
Don't give your heart to the friends.
Moyo wako simpe ndugu yako.
Don't give your heart to your relative.
Moyo wako mpe Bwana.
Give your heart to the Lord.
Moyo wako ni mali ya Bwana.
Your heart is belong to the Lord.
Moyo wako sio mali ya uzinzi.
Your heart is not belong to the adulterer.
Moyo wako sio mali ya ulevi.
Your heart is not belong to the
Moyo wako sio mali ya umbea.
it is not belong to the gossipy.
Kuna watu wa mbea.
And the people who gossip,
Yaani moyo wao umebeba umbea tu.
their heart carrying gossipy.
Umbea.
Gossipy.
Mwambie mwenzako siwe mbea.
Don't be gossipy. Tell your neighbor, don't be gossipy.
Haleluya. Mwambie mwenzako siwe mbea.
Don't be a gossiper.
Wewe moyo wako umebeba umbea tu.
Why your heart carrying gossipy?
Ukikaa kidogo tu ni kunongoneza wenzako tu.
When you sit, is to whisper, whisper to your neighbor.
Umemwona? Umemwona? Umemwona fulani kafanya hivi, kafanya vile, umbea.
You see this one, he did this and this and this.
Sema umbea ushindwe.
Sema gossip.
Umbea ushindwe. Yaani wewe unabebaje umbea wa watu kila siku?
Why are you carrying gossiping?
Unajua muda mwingine watu wengine sio wamejipinda kwa maana kwamba ni warefu sana,
You know, there is a time their bends is not because they are tall.
ila ni kwa sababu ya umbea.
It's because of gossip. It is because of gossip.
Haleluya. Unajua ukiwa mbea sana,
When you are too much,
manake moyo wako unaruhusu habari mbaya kila itwapo leo.
your heart receiving a Bad news every day.
Wakati wewe moyo wako
While your heart
unatakiwa utoe habari njema.
should give good news.
Ayayayaya.
Ay.
Ona ka ugonjwa ka moyo kalivyo.
See the heart of disease, what it is.
Watu wanaweza wakawa wanaonekana wako vizuri.
Maybe the people are looking good.
Sikiliza, mimi naongea na nyinyi watoto wa Mungu kwa sababu najua mpo kwenye njia ya kutafuta maisha.
I'm talking to you, children of God. You are on the way to add your destiny.
Hapo umekuja kutimiliza
You are here to fulfill level of your life.
level ya maisha yako. Umekuja kufurahisha
You are here to rejoice your relatives, your parents, who the one who are too economically.
wazazi wako ambao wamejinyima. Vipi mzazi anatoa ada
Your parents give school fees,
lakini moyo wako una kaugonjwa kakuvuta bange?
but your heart has a disease to smoke marijuana.
Yaani wewe moyo wako una kaugonjwa mpaka uvute bange.
You have a disease in your heart until you smoke a marijuana.
Eti ndio wanasema eti naongeza mizuka
And I increase the vibe.
darasani, eti niwe na vibe la kusoma.
I need vibe to study.
Bange haiongezi vibe ya kusoma wewe.
Marijuana will not increase the vibe of studying.
Yesu ndo anaongeza vibe.
But Jesus will give you the vibe.
Mwambie mwenzako Yesu anaongeza vibe.
Say, Jesus increasing vibe.
Yesu anaongeza vibe.
Jesus increasing vibe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu anaongeza vibe.
Jesus increasing vibe.
Yesu anaongeza vibe.
Jesus increasing vibe.
Mwambie tena vibe la Yesu.
Tell your neighbor the vibe of Jesus.
Vibe la Yesu halipoi.
Vibe of Jesus. It will not cease.
Halipoi.
It will not cease.
Hallelujah. Yaani ukiwa na vibe la Yesu,
When you have the vibe of Jesus,
watu wanakuona wewe kila saa ukija 100.
the people will see you. When the paper comes, you score me.
Yaani wewe ni unacheza na A.
You score A.
A. Unapiga A mwanangu.
You score A, you score 100.
Aya, anasema utakwenda utafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
You will go and successful in Jesus' name.
Utafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
You will pass.
Nasema utafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
You will pass in Jesus' name.
Aya, ya, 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 somebody.
Yes.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako ondoa ka ugonjwa kaliko ndani ya moyo.
Tell your neighbor, receive disease in your heart.
Ugonjwa kaliko ndani ya moyo. Muondoe huyo Abdara kwenye moyo wako.
Remove Abdallah in your heart.
Hapo pagumu eh.
Yes.
Hapo pagumu eh.
Uh-huh.
Kumuondoa Abdara pagumu hapo.
To remove Abdallah is impossible. Huh?
Kumuondoa Amina pagumu hapo eh.
Difficult. It's difficult, yeah?
Ameukamata moyo eh.
It take your heart.
Wewe usidanganyike na huo moyo.
Deceive not.
Mwambie mwenzako usidanganywe na huo moyo.
Don't be deceived by your heart.
Usidanganywe na huo moyo.
Don't be deceived with your heart.
Abdara hana spare ya moyo wako wewe.
Abdallah have no spare of your heart.
Amina hana moyo, hana spare ya moyo wako.
Amina have no spare to your heart.
Mwenye spare ya moyo wako
The one who have a spare of your heart
ni mmoja peke yake, Yesu Kristo.
is the only Jesus.
Nasema Yesu Kristo ndiye mwenye spare ya moyo wako.
Only Jesus is the one who have a spare of your heart.
Nasema Yesu Kristo. Ya.
Yes.
Amen. Asikudanganye vipipi vinaletwa kwako.
They give you a sweet.
Haleluya. Mwambie yako ni kaugonjwa Abdala, staki.
Tell Abdallah that is disease.
Haleluya.
I don't want it.
Amen. Unanielewa?
Are you getting?
Unanielewa nachosema?
Are you? Give the springs of water, living water.
Mimi sinaona
I'm seeing the people looking like this.
watu wameinama hivi. Mwambie mwenzako alikuwa na mpango nini wa kunipa ugonjwa wa moyo.
Ah, you have a plan to give me the heart disease.
Haleluya.
Hallelujah.
Lauton.
Yes.
Unajua kuna watu mipango yao ni kukupa ka ugonjwa ka moyo.
And the people plan to give you the heart of disease.
Uanze kutembea moyo umewekewa madripu ndani.
You're walking with the drip in your heart.
Unajua mtumishi wa Mungu, kuna watu wanatembea lakini sai mioyo yao iko ICU.
Do you know, man of God? The people who walking, But their heart is in ICU.
Inapumulia mipira tu tu.
They're using people
Kwa sababu tu amechukua huo moyo
because they're the one who took your heart.
akampa mtu fulani.
They take your heart and give to somebody.
Nasema kila agano liloshika moyo wako leo litauachia moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
I say every covenant that carry, it will be released in Jesus.
Kila agano liloshika moyo wako
Every covenant that carrying your heart,
leo litaachia moyo wako kwa jina la Yesu Kristo.
today it will release your heart.
Ay, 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 ay.
Ah, yes. Shout fire!
Hallelujah.
Amen.
My brother, moyo wako nataka utoe chemichemi za uzima.
I need your heart to release the spring of living water.
Hallelujah. Yaani hata wazazi wako wanapokuja kukuona
If your parents come to see you,
hawakuti moyo uliojaa maplasta.
they will not see the heart with the full of plaster.
Kuja kuna watu wanatembea moyo umejaa maplasta.
There are a lot of people walking with the heart with my plaster.
Yaani analiplasta la umbea,
The lot of the plaster, plaster of gossiping,
analiplasta la Abdalla aliko hapa,
the plaster of Abdallah,
ana plasta ya Amina yuko hapa.
the plaster of Amina,
Asa anatembea moyo na matobo,
walking with a hole on their hearts.
kuhema anashindwa.
They can't breathe.
Masomo yakija darasani,
When the start comes the examination,
moyo unatibiwa huko ICU.
the heart is in ICU.
Unakuta mtu kusoma kwake na kuwa kwa shida.
You will come to see a man, it's difficult for him to study.
Mwambie mwenzako kusoma kwangu hakutakuwa kwa shida.
Tell your neighbor, it will not be difficult.
Mwambie mwenzako kusoma kwangu hakutakuwa kwa shida.
Tell your neighbor, to study it will not be difficult.
Hakutakuwa kwa shida kwa jina la Yesu Kristo.
It will not be difficult in Jesus' name.
Yes.
Yes.
Wewe mwambie mwenzako tukija hapa
Not be the tail.
hautakuwa wa mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
You will not be the last.
Nasema hautakuwa wa mwisho kwa jina la Yesu.
You will not be the last in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani kasema utakuwa wa mwisho?
Who says you will be the last?
Haitakuwa kwako. Nasema utakwenda utapata degree, masters, PhD kwa jina la Yesu.
You will get PhD and masters in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haiwezekani ukaamka asubuhi alafu eti moyo wako ukashikiliwa usifaulu, haitawezekana.
It is impossible to work every morning.
Nasema lazima ufaulu kwa jina la Yesu.
You must pass in Jesus' name.
Nasema lazima uende level nyingine.
I say it is must to go in another level.
Aya.
Yes. Yes.
Yaani wewe huwezi. Nimewambia kwamba Julai ni mwezi wa kutibu moyo.
I said that July, the month of mending hearts.
Mtumishi wa Mungu hapa amejipanga vizuri.
Yes.
Haleluya.
Shout fire!
Na maana tunakupenda wewe.
That is why we love you.
Tuko hapa kwa ajili yako.
We are here for you.
Tukasema kwamba unapokutana na jambo usitembee nalo ndani ya moyo wako,
And we said that when you meet with things, don't walk with it,
kwa sababu huo tayari ni ugonjwa.
because it's a disease.
Kuna mtu eti tuone kama ataniacha, ataniacha. Mwambie na kuacha na sipotei njia.
I will leave you and I will not lose the way.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Amen.
Kuna kijitu kazi yake ni kutuma vimeseji tuone.
The person is always send message.
Mimi ndo handsome kuliko wote, tuone.
I am the most handsome.
Mwambie wewe una kitu wewe.
I say you are nothing.
Mwambie una kitu wewe.
You are nothing.
Moyo wangu ni mali ya Bwana.
My heart is belong to Jesus.
Mwambie moyo wangu ni mali ya Bwana.
My heart is belong to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakulipia ada, hakununuli uniformu, ana kazi ya kukuhangaisha.
Is not pay your school fees, even your uniform.
Yaani unakuta mtu anabaki tu
But you see a person is you crying and crying over and over.
Unajua kuna vitu shetani muongo sana.
And the thing that devil lie,
Yaani anakutengenezea
creating a disease.
kaugonjwa fulani. Sikiliza, wakati ukifika,
When the time is come,
yaani wewe utapata kitu chako kizuri.
you will get things.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata litakuja lijamaa fulani handsome, limekaa vizuri sana.
You will get your handsome.
Haleluya.
Amen.
Utapata mke mwema kwa wakati wako.
You will get it by your time.
Amen.
Amen.
Kuna watoto hapa mkiishiwa tu Sijui umetumia pocket money imeisha, basi unahamisha moyo wako unapeleka kwa mtu wa.
Then like the young lady, when the school fees ended, they sell their hearts.
Nasema urudishe huo moyo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema urudishe huo moyo kwa jina la Yesu Kristo.
Return your heart in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Si wapo hapa. Kwani mimi si wananiona?
You see, they look at me.
Na nachoongea kipo.
Yes, it's true.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu hapa tayari moyo wake hauko hapa.
There is a person here, but their heart is not here.
Lakini leo tarudi hapa kwa jina la Yesu.
But today will retain it.
Leo tarudi kwa jina la Yesu Kristo.
It will be retained in Jesus' name.
Haleluya.
It will return.
Bwana asifiwe. Ifike mahali uhurumie moyo wako. Uhurumie wazazi wako.
Reach a point, mercy on your heart and your parents.
Haleluya. Wanajitoa kwa ajili ya maisha yako.
They give everything because of your life.
Wanalia, wanakuombea.
They cry and pray.
Alafu we moyo umeuchukua umeuwekea ugonjwa fulani.
But you put disease in your heart.
Kuna watu leo wana ugonjwa wa moyo.
There are a lot of people today, they have disease in their hearts.
Tunaona watoto wengi leo wameingia kwenye ugonjwa wa kuwa na mapenzi ya jinsi ya moyo.
You see, the young people are the enter in the issues of the moral sexual.
Na imekuwa ni siri kubwa sana.
And it's a very secret.
Wamekuwa wanajihusisha kwa siri kubwa sana. Wamekuwa na ugonjwa ambako
They have a disease
kameshika hatima za maisha yao.
that take the destiny of their heart.
Lakini leo katika jina la Yesu Kristo haitakuwa kwako.
But today in the Jesus' mighty name, it will not be on you.
Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
It will not be on in you.
Haitakuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo.
It will not be in you in Jesus' name.
Ah, my Lord. Hautaharibu kizazi chako kwa jina la Yesu.
Will not destroy your children.
Usijivike laana ambazo
Don't carry a curse that you are not born with.
haukuzaliwa nazo. Uache moyo wako uwe moyo huru.
Let your heart to be free.
Uwe moyo ambao unaweza kubeba mema kuliko kubeba magonjwa.
Free your heart. The heart that can carry good than disease.
Ondoa magonjwa yote yaliyo ndani ya moyo wako.
Remove all disease in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Ondoa magonjwa yote yaliyo ndani ya nini?
Remove all disease in your heart.
Mwambie mwenzako leo magonjwa.
In Jesus.
Nasema leo magonjwa yote yaondolewe kwako kwa jina la Yesu Kristo.
All disease will be removed in Jesus.
Nasema yaondolewe yote kwa jina la Yesu Kristo.
All disease in Jesus' name.
Moyo
Moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu. Moyo wangu,
moyo wangu.
moyo wangu, mwache.
Unaweza simama. Moyo
Moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu.
nataka,
Moyo,
ye moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu.
moyo, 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 moyo,
Moyo wangu,
moyo wangu.
moyo wangu, moyo wangu nataka. Wale wahudumu waje, wale wahudumu waje.
Inua mikono yako juu.
Wale wahudumu.
Moyo wangu.
Hii meza setini pale.
Kujeni hapa.
Ngoja, ngoja. Ngoja wahudumu wangu waandae mazingira.
Endelea kumimina moyo wako.
Bana huko bana.
Imba tena. Moyo wangu, moyo wangu, nataka moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu nataka kufanana nawe Yesu. Moyo.
Hebu kuja mbele.
Njoni mbele, njoni mbele.
Njoo mbele tumwombe Bwana.
Come forward, come forward, come forward.
Nataka umimine moyo wako.
Naomba wale wahudumu wakae nyuma, wale wahudumu wakae nyuma ya wenzao.
Nataka uachilie moyo wako.
Kaeni nyuma kabisa.
Kaeni nyuma ya wengine, nyie wahudumu leo wachagua leo. Tuliowaombea leo kaeni nyuma ya wengine. Kaeni nyuma ya wengine. Njoeni wote, njoeni wote. Wale wahudumu wakae nyuma ya wengine, wale wahudumu.
Lauton, naomba tusaidie kutoa hii.
Wahudumu wasogezeni wenzenu vizuri mbele.
Mmoja tusaidie.
Wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu.
Moyo wangu, ye moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana.
moyo wangu, moyo. Weka mkono wako juu, nataka. Inua tu mkono wako mmoja juu, weka mmoja kifuani.
Rise up your hands. Rise up your hands and put your hand on your heart.
Oh, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
moyo wangu, moyo unataka. Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesogea kwako wakati huu tena.
Lord Jesus, Lord Jesus, I come close to you at this time again.
E Bwana, e Bwana, fumba tu macho yako.
Oh Lord, oh Lord,
E Bwana, e Bwana, moyo wangu nauleta kwako, moyo wangu nauleta kwako.
close your eyes, close your eyes. Oh Lord, fumba macho yako. I give to you my heart. I give to you.
E Yesu, huu moyo, huu moyo ni mali yako, huu moyo ni mali yako.
Oh yes. Oh my heart. This heart is belong to you. This heart is belong to you.
Kuanzia leo, e Bwana, moyo wangu na umimina kwako, moyo wangu na usogeza kwako, moyo wangu kuanzia leo ninaondoa kila aina ya ugonjwa ulio ndani ya moyo wangu.
From today, oh Lord, my heart I give to you. My heart I give to you. My heart. From today, I remove every kind of disease in my heart. In my heart.
Kuanzia leo moyo wangu ukawe ni mali yako, ni mali yako, ni mali yako, ni mali yako.
From today, my heart is belong to you. Is belong to you. Is belong to you. Is belong to you.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa naipokea hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. From now, from now, I receive power, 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 power. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Yes! Sema moyo wako pokea hiyo nguvu.
Speak to your heart.
Ndio,
Speak to your heart. Say, my heart receive power.
ndio. Mwambie Bwana, pokea moyo wangu.
Lord, receive my heart.
Lord Jesus. Mwambie kuna namna Bwana nimekuficha mambo kwa siri, lakini leo huu moyo wangu ni mali yako.
There is a time that I hide, but today my heart is belong to you.
Leo moyo wangu ni mali yako.
Today my heart is belong to you.
Leo moyo wangu ni mali yako.
Today my heart is belong to you.
Leo moyo wangu ni mali yako.
Today my heart is belong to you.
Leo moyo wangu ni mali yako.
Today my heart is belong to you. In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lepakashata.
Katika jina la Yesu Kristo.
Lebrekarabashata.
Ndio. Ndio, kuna namna unapokea nguvu nyingine mpya.
Ekamandereba. By the power of the Holy Spirit, receive it now.
Kuna namna unapokea nguvu nyingine mpya. Kuna namna unapokea nguvu nyingine mpya tena.
Receive it now.
Moyo wako ni mali ya Bwana.
Lebrakashata. In Jesus' mighty name.
Moyo wako ni mali ya Bwana.
Let the light enter. In Jesus' mighty name.
Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
In Jesus' mighty name. Lord, mend my heart.
Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
Let mend my heart.
Mwambie Yesu, ganga moyo wangu. Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
In Jesus' mighty name.
Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
In Jesus' mighty name.
Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
In Jesus' mighty name.
Mwambie Yesu, endelea. Mwambie Yesu, ganga moyo wangu.
In Jesus' mighty name.
Ndio.
Lord, mend my heart.
Moyo wa mtu lazima utibiwe leo. 1, 2, 3.
Jesus.
Come out!
In Jesus' mighty name.
Haya, haya, haya. Wewe, wewe, mlete huyu. Wewe, come out. Mlete huyu. Wewe.
From today, I divorce you.
Haya.
From today, I divorce you from her.
Haya. We.
From today, from today, From today, in Jesus' name, I set you free.
1, 2. 1, 2.
From today, I divorce you.
Yes. Come out.
I divorce you from her.
Come out.
From today, I divorce you from her.
Come out. Come out. Come out.
I divorce you from her.
1, 2, 2, 2.
Come out in Jesus' name.
Haya, muondoke huyu mtu wewe.
From today, msimshike, mwachie, mwachieni.
Ondoka kwake.
From today, I remove.
Ondoka kwake. Ondoka kwake.
I divorce you.
Ondoka kwake. Ondoka kwake.
Come out.
Ondoka kwake.
Kimya. Kimya, ondoka. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
I remove you from her. I divorce you from today. From today.
Jesus.
Fire, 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 fire.
Jesus. Jesus.
Leave, leave. By fire, by fire.
Jesus.
I divorce you.
Jesus.
Thank you, Jesus. Mwacheni, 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 mwacheni.
Haya.
Thank you, Jesus.
Wakuache.
Thank you.
Wakuache. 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 Wakuache.
From today, you are free.
Wakuache. Wakuache. Wakuache.
I remove you from every disease.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
I remove you. I divorce you.
Come out.
It doesn't matter how long you stay in her, but she is free. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Son. You are free. In my name of Jesus. In my name of Jesus.
Haya. Haya.
In my name of Jesus.
Moyo wako. Moyo wako.
In my name of Jesus.
Moyo wako. Moyo wako.
Catch fire.
Moyo wako.
Catch fire in my name of Jesus.
Haya.
I set you free.
Haya. Haya. 1, 2.
I set you free.
1, 2.
In my name of Jesus. May the power of God,
Touch. Touch.
every disease,
Touch.
the moving of Christ, by power, by fire, in my name of Jesus.
Moyo wa upi. Touch. Touch.
Every disease, magonjwa yote ya kulisi katika jina la Yesu.
Wewe. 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 Wewe.
Magonjwa yote ya kulisi katika jina la Yesu. In mighty name of Jesus, catch fire.
Touch.
Burn everything. Teketeza vyote. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In mighty name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, omba, omba. Holy Spirit, fill
Uendelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
free her. Holy Spirit, touch.
Endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Jesus.
Touch.
Jesus.
By the power of the Holy Ghost. Touch.
Jesus.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Touch.
In Jesus' mighty name.
Karabababababa.
Kila pepo aliyebaki ndani yake, kila pepo aliyebaki ndani yake, aliyebaki na kuona, na kuona, achia.
Touch. Jesus. Jesus.
Na achilia moto kutoka kwenye miguu, moto kutoka kwenye miguu, moto, moto kutoka kwenye miguu.
Jesus.
Haya, achilia. Achilia moto.
Jesus.
Moto achilia. Haya.
Jesus.
We. Haya.
Yeterebebebebebe. Fumba macho yako.
Mwache.
Yes, come out.
Haya, leave. Leave. Leave.
Jesus.
Haya, ondoka. Hata kama umezaliwa naye, hata kama umezaliwa naye leo, leo mwachie, mwachie kwa jina la Yesu.
Touch.
Haya, ungua, teketea.
Touch.
1, 2, 3.
Jesus.
In the name of Jesus, you are healed. Kila pepo aliyebaki kwa siri, in my name of Jesus,
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
hear the voice of the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Every evil spirit,
Haya.
in my name of Jesus.
Wewe. Wewe. Haya. Come out.
Kila pepo aliyekaa kwa siri kuanzia sasa hivi tunaachilia moto. Kila pepo aliyekaa kwa siri, rebakashata.
Come out.
Kila pepo aliyekaa kwa siri, pepo yote aliyekaa kwa siri, pepo yote aliyekaa kwa siri, achia.
Nasema ombea watu. Come out. Fumba macho yako.
Kila adui aliyekaa kwa siri, achia. In Jesus' mighty name.
Touch.
In Jesus' mighty name.
Touch. Yatalabablada badus.
Leo pepo yoyote aliyejificha, pepo yoyote aliyejificha, pepo yoyote aliyejificha.
Touch. Touch.
Ah, kuna wamejificha eh? Msogezeni kidogo huku, kuna pepo bado anakaa.
Kama kuna mtu sijaweka mkono, usogee kwangu. Usiondoke bila kuguswa.
Naachilia moto leo mwisho kwa jina la Yesu.
We! Haya.
Kwa jina la Yesu.
Hey, wahudumu mliokuweko, wasaidieni hawa watu. Wasaidieni hawa watu. Amen. Wasaidieni hawa watu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwa kuwa Mungu umepanga kumponya kuanzia sasa.
Jesus.
Mvue hivyo vitu, mvue hivyo vitu.
Okay.
Mvue.
Wewe, 1, 2, 3 katika jina la Yesu Kristo.
Mvue. Mvue. Mvue vitu alivyovaa.
Naomba nakushukuru. Amen.
Mvue
Umepona na umebarikiwa katika jina la Yesu.
mvue kile alichovaa.
Amen. Haya, mwache.
Mvue na hiyo pete.
Fungua. Haya, simamisha wewe.
Haya, mvue na pete. Mvue na pete. Moja, tatu. Catch fire now by the power of the Holy Spirit in Jesus' mighty name.
Kuna mtu ambaye sijaweka mkono juu yake.
Fire! Come out in Jesus' name.
Haya.
From today you are free. You are free from every demon in mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kuwa huru sasa.
Amen.
Moja, mbili, tatu.
Amen.
Achia!
Amen. Imetosha. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwachieni, mwachieni.
Mwachie. Amekuwa huru. Kuna mtu ambaye sijaweka mkono juu yake.
Muinueni, muinueni. Muinue, muinue. Muinueni.
Kama ambaye sijaweka mkono juu yako, sogea kwangu, sogea kwangu.
Inuka, inuka, jitie nguvu binti.
Huyo ameshapona, ameshapona.
Jitie nguvu.
Mweke hapo. Kama mtu sijaweka mkono juu yako, naomba usogee hapa niweke mkono kwa haraka sana kwa sababu muda wetu umetukimbia. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Israeli, fumba macho yako. Kuna namna Mungu anataka moyo wako ukombolewe.
Father, fill this lady with your power and your Holy Spirit.
Lord Jesus, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana uishivyo, namleta mtoto wako. Touch! Touch! Haya. Touch! 1, 2, 3, 3, 3. Haya. 1, 2, 3.
In Jesus' name. 1, 2, 3.
Touch!
Free in Jesus' name.
Touch! Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Lord Jesus, thank you, Father.
Nguvu mpya ingie ndani yako tena. Nguvu mpya ingie ndani yako tena. Nguvu mpya ingie ndani yako tena.
Endelea kumtengeneza moyo binti huyu.
Touch!
Mtengeneze moyo wake. Moyo wake umpe nguvu, umpe sifa, utukufu Bwana.
Touch kwa jina la Yesu Kristo.
In mighty name of Jesus.
Thank you Holy Spirit.
Kila kisichokuwa cha Mungu kikateketee, mwachilie roho wako kama moto.
Touch kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3.
Apite kama moto katika jina la Yesu.
Touch kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haya.
In Jesus' mighty.
Touch kwa jina la Yesu Kristo. Wewe.
In Jesus' mighty.
Wewe.
By the power of the Holy Spirit.
Haya, mwache binti. Mwache sasa. Mwache huru sasa. Mwache huru sasa. Mwache huru sasa.
Akasha.
Mwache huru sasa.
In mighty name of Jesus.
1, 2, 3. Awe huru. Awe huru. Awe huru. Awe huru na maisha yake. Achia moyo wake. Jesus.
Kila pepo aliyebaki kwa siri natangaza moto upite.
Jesus. Jesus. Jesus.
In Jesus' mighty name. Bwana bariki vijana wako wa kike na wa kiume.
Oh my Lord.
Wape neema ya kutumikia. Wawezeshe katika masomo yao. Wape akili za wenye haki. Kila kisichokuwa cha Mungu ndani yao kikateketee kama majani yateketeavyo katika moto.
Touch!
Katika jina la Yesu unaachilia akili za wenye haki.
Touch! Touch!
Hawatakuwa kichwa, hawatakuwa mikia, watakuwa kichwa. Kichwa.
Touch!
Hakuna ambaye atafeli katika ardhi.
Touch!
Aliyekanyaga kwenye madhabahu hatafeli.
Touch!
Hakuna ambaye hatatimiza ndoto zake mahali hapa.
Touch!
Mungu achilie upako wa kushinda, wa kufanikiwa katika maisha yao.
Touch! Touch!
Hakuna hata mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa ambaye Mungu hatafanikisha ndoto zake katika jina la Yesu.
Touch! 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 Touch!
Unaachilia nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jesus name I pray.
In Jesus' mighty name.
Na vigelegele.
Yes.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Give your hand to Jesus. Give your hand to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Naweza ukaketi sasa.
You may take your seat in heavenly places
Kwa sababu ya muda umekwenda.
because time was not
Naomba niombe kwa ajili ya sadaka yako.
on.